Kwanza ndugu mwandishi, niseme nimefika katika hospitali hii ya wilaya ya Tarime, nimebaini kuna huduma inayotolewa hapa si huduma ambayo ni nzuri, na sababu kubwa ambayo inapelekea huduma hii siwe nzuri, kwanza ni upungufu wa madaktari. Watumishi ni wachache, ambapo kunahitajika zaidi ya watumishi madaktari 15, wapo madaktari 6, ambapo ukiangalia upungufu huo ni zaidi ya upungufu wa madaktari 9, ambapo inapelekea huduma inayotolewa hapa haikidhi mahitaji ya kuhudumia wagonjwa. Kwa hivyo tumepata kero na malalamiko ya wagonjwa, wengine wamekaa hapa zaidi ya siku 3 hawajapata huduma, kitu ambacho kwa kweli kinarudisha kinavunja imani ya watu wa Tarime. Kingine ningependa kuomba sasa watumishi wa hospitali hii, pamoja kwamba ni wachache kwa kama haitimii, lakini ni wajibu wao sasa kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yao kwa uaminifu, ili kuhakikisha kwamba ile gap ya kuonyesha kwamba madaktari hawatoshi inakuwa covered. Kwa kweli huduma inayotolewa hapa si nzuri, inahitaji hatua zichukuliwe ili kuhakikisha kwamba huduma inayotolewa hapa ni nzuri.
Kwa hiyo kikubwa ambacho tunashauri serikali sasa tuletee daktari, lakini lingine ni hili la uwajibikaji, hili ambalo sasa limeonekana. Kwanza nidhamu kwa madaktari na matabibu wote wa hospitali hii ya halmashauri ya mji. Inatakiwa sasa daktari aangalie mfawidhi wa hospitali hii ahakikishe kwamba anaweka vizuri utaratibu wa madaktari. Kwanza wawe na nidhamu kwa ajili ya kuwapokea wagonjwa na kuhakikisha kwamba mgonjwa anafikisha sehemu husika ambayo anaweza kupata huduma ina.
Kama diwani kata ya Bomani ambaye ndo diwani mhusika, niombe serikali na wizara yetu jumla ya Wizara ya Afya na TAMISEMI wajaribu kuiangalia changamoto. Mfano tumejaribu kuongea na daktari, kuna madaktari watano specialist kabisa watano, na kati hospitali inahudumia wilaya Tarime na mpaka wilaya jirani mpaka mkoa mpaka nchi za nje. Kama Kenya tunapata huduma wa wagonjwa wengi. Kwa hiyo tunaomba serikali tuweze kutuongezea iweze kutuongezea madaktari. Pia tunaomba serikali iweze kutuongezea madawa, maana pia hospitali yetu ina changamoto kubwa kubwa sana ya madawa. Kila mtu mwananchi anayekuja akiingia hospitalini akiandikiwa dawa, akienda kwenye duka la dawa hakuna madawa, inabidi waende kununua nje. Kwa hiyo tunaomba serikali wanapokuwa wanapanga bajeti pia wajaribu kuangalia hospitali yetu inahudumia wagonjwa wengi.
Jina naitwa Lea Maru Matiko. Kitu kingine ni hivi, kinachoshangaza, hiyo hospitali ni ya serikali. Uwe na bima usiwe na bima, madawa hamna. Yaani ukienda dirishani unaambiwa hamna dawa, ukanunue. Yaani uwe na bima usiwe na bima. Sasa tungejulishwa kwamba hii ni hospitali ya private au ni ya serikali.
Saa 3 asubuhi nimefika hapo, sijapata chochote. Mtoto mwenyewe ndio huyo hapa analegea, anazidi kulegea tu. Sasa sijajua mwafaka ni ukienda kule chini maabara wanakupa marudi huku, ukirudi huku wanakuambia rudi kule, mara jina hamna. Sasa hiyo ni kazi. Matokeo yake mtu anasema si bora uende tu kwenye hospitali za mtu binafsi kuliko hizi unakuja kuzubaa huku, matokeo yake unapoteza hata uhai wa mtoto.
Tunachohitaji ni matibabu, huduma iboreke, na sijui kama ni kwa makusudi au ni bahati mbaya, hatuna madaktari kabisa. Kwa mfano tangu tuje, tangu jana, daktari mmoja sio anaitwa nani yule mtu anaitwa nani? Masiaga ndo alikuwa anatoba toba na sisi hapa. Wengine walikuwa wanatuacha hapo kama sijui, Mungu asaidie kama yule jamaa hakufariki. Mgonjwa wanasema kwamba damu anayo si tano si ngapi. Badala ya kupelekwa kwenye vyumba mahususi akalazwa kwenye chumba fulani hapo tangu saa 2 mpaka saa 12. Yaani unashangaa kwamba tunakuja hapa kwa shida, sio tua. Tukifika hapa hata kabla ya matibabu tupate lugha ya kutufanya tupate ahueni, lakini inasikitisha. Sasa mheshimiwa, ukiwa hapa na wananchi tunapata tabu hapa, itakuja tuseme kwamba laiti kama nisingelimpa kura, huenda angekuja mwingine, huenda hali hii isingelikuwepo. Na si kwamba serikali hii haitujali, lakini huduma tunazozipata hapa zinatisha. Na wewe ni mwiboro wa hapa, unaelewa hapa. Sasa tukiumia tutaweka mikono hapa kwamba uwi kemba kemrete.
Mimi nimekaa hapa toka jana asubuhi saa 12.
Naenda bila
Nikatoka hapa na mgonjwa wangu sijapata dawa mpaka sasa hivi sijahudumiwa. Kwa mpaka nikaenda nasema, jamani, hii serikali imetupeleka wapi? Wagonjwa tumelala kwenye mabenchi, wahudumu wanakuja wanatupita, wanaondoka, wanaenda sio mkoa, hata hawaagi. Ukienda kumuuliza mtu daktari, mbona huagi? Unatoka ofisini kwako? Majibu anayokupa kwa kweli hayafurahishi. Kwa hiyo tumeondoka huko usiku, yani wagonjwa bado wako hoi.
Kwa jina naitwa Esther Wilson. Mimi tangia asubuhi mwanangu jana aling'atwa na nyoka jioni, nikamleta hapa Bomani usiku, hakupata vizuri huduma, wakaniambia asubuhi nimrudishe. Nimemrudisha kuanzia saa 1 nimekuja hapa mpaka saa hizi sijapata huduma. Wananiambia tena nisubirie mganga wa zamu wa mchana. Mtoto mwenyewe amevimba mguu, analia, hata hawana msaada wowote. Sasa sisi hatujui hiyo hospitali ya serikali inatufanyeje. Nimefika wakasemaje eti kuna sindano ya kumchanja ambayo ni ya sumu ya nyoka, wanahitaji ni hela kama shilingi 10,000. Yule ni mmoja tu ndio nimeongea naye, ila amesema ni hela wanahitaji. Sasa mimi hela sina, na mnasema kwamba ni hospitali ya serikali tupate msaada, msaada hatupati. Tangia asubuhi mtoto amelala, nimemuona amelala humo kitandani mpaka saizi humo humo.